Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Hamisa Mobetto bana kuwa amemposti, watu wengi nimeona walikuwa na comment kusema kwamba unajipendekeza lakini Rick Ross hawezi kuja kukujibu chochote. Licha ya kumemposti ukimtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini huyu mwamba sidhani kama atakuja kucomment kwako. Lakini sio mbaya, unajua sio kwamba kila mtu ukishamposti lazima aone ile posti. Unakuta sometimes iko busy. Unajua zile unakuta iko busy zaidi ya busy. Sasa Rick Ross bana, baada ya kuona Hamisa Mobetto kampost kwenye page yake ya Instagram na akimtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa na akamsifia sana kwamba ujumbe huu unaenda kwa huyu mwanaume amazing man. Kiukweli wewe ni mtu ambaye ni wa ajabu sana, ni mtu ambaye uko tofauti na jinsi watu wanavyokuchukulia. Afu Rick Ross akasema okay, nimeona sana ujumbe wako, ujumbe mzuri. Akaja akamjibu hapa kwenye page yake ya Instagram. Naona maoni ya watu hapo, kuna replies karibia 200 hivi. Watu wamekuja kumjibu, kumshambulia Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto. Rick Ross yeye alikuja akasema kwamba we the biggest. Baada ya kuwa ameposti ujumbe Hamisa alioandika kwamba to this man right here, thank you for being a truly amazing, happy birthday bo. Akaweka emoji ya love, afu akasema, akamtag pale Rich Forever. Rich Forever ndo akaja akacomment na kusema kwamba we the biggest, kwamba sisi tunapanda, yani sisi ni wakubwa zaidi. Afu akaweka graph inaonyesha kupanda, yani sisi hatushuki ila tunapanda tu kwenda juu. Ndo hivyo maisha yetu ni hivyo, kwamba we the biggest. Na tunakumbuka Rick Ross ashakumwambia kwamba Hamisa kwamba tutegemee vitu, ashatuambia tutegemee vitu vikubwa sana, na anataka kumfanya Hamisa kuwa mtu mkubwa zaidi. Anataka kumfanya Hamisa atoke hapo alipo kwenda kwenye stage nyingine kubwa zaidi. Kwa hapa nakasema kwamba we the biggest, maana tutegemee dada fulani, huyu dada yetu anakuja kuwa mtu mkubwa zaidi, one day anakuja kuwa mkubwa zaidi ya hapo. Huyu akaja akasema kwamba unyama mwingi sana Mwaisa, tunakuelewa sana Rich Forever. Wanasema kwamba all the way up, all the way up. Sisi grafu yetu inasoma juu tu, hamna kushuka chini. Wanasema kwamba boss, Hamisa akaja akasema kwamba period, kwamba kabisa yani tumemaliza, yani sisi we are the biggest. Na sio kwamba yes kabisa hivyo, sisi ni watu wakubwa. Wanasema kwamba Rich Forever, our in-law, we love you so much. So ngoja ni type kwa Kiingereza na mimi. Wanasema kwamba Rich Forever, we baba wewe, weka hata emoji ya love jamani. Wanasema kwamba motherfucker. Wanasema kwamba Hamisa Mobetto, dada Mobetto, tunakupenda sana, shikilia hapo hapo, huyu mwanaume usimwache. Wanasema da, mwamba limekutoka la moyoni, ila kwa roho hii mwamba utoboi. Wanasema kwamba Rich Forever, happy birthday to you nigga. Wanasema kwamba Rich Forever, we love you so much. Wanasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba acha zako. Naona hapo anaanza kubishana. Wanasema kwamba Rich Forever na kuzoom tu Mwaisa mtumbadi, we love you. Wanasema Rich Forever shemeji, ila kwa kizungu sasa sijui inaitwaje. Okay, shame in law from heart of dada yetu Hamisa Mobetto plus yours. Nikaandika kwa kizungu, anasema kwamba shemeji, ila kwa kizungu sasa sijui inaitwaje. Okay, shame in law from heart of dada yetu Hamisa plus your love. Unasema kwamba Rich Forever heart, hala at me king, I got some music to share and make some new. I'm a big fan king. Unasema kwamba mama, mambo ni moto sana. Hamisa endelea kutunyosha, wakimbize haters wote. Wanasema kabisa Hamisa umeahidiwa kwamba wewe unakuja kuwa mtu mkubwa sana. We are the biggest, we the biggest, we the biggest. Unasema kwamba mbona una machungu sana. Okay, naona hapa wanaendelea kubishana. Unasema kwamba Hamisa tunakupenda sana. Unasema Rich Forever nimekunyoshea mikono mwamba. Hamisa, mbona yeye huwa akuposti kwenye page yake ya Instagram? Kila siku wewe kujipendekeza. Siku zote watu wanajipendekeza kwa mtu ambaye amefanikiwa. Kwa hiyo ukiona mtu anajipendekeza na posti mtu fulani, ujue kuna kitu ambacho anakilenga kwa yule mtu, ndio maana anamposti mara kwa mara. Na huwezi ukaacha kumposti eti kwa sababu mimi ataichukuliaje, si nitaonekana ni kolo. Hapana. Wanasema kwamba stop it, your unblessings. Wanasema kwamba Rich Forever, when you are making it official, jamani, tunataka tujue lini unamfanya dada yetu kuwa official kwako. Wanasema kwamba with the biggest thumb.
To the world ya Hamisa Mobetto, Hamisa to the world. Endelea kunyoka tu huko. Wanasema kwamba Hamisa Mobetto, we mama, huu pepo ni wa wapi jamani? We mwanamke ni hatari sana. Nyota yako sio ya nchi hii, wewe ni wa kimataifa, wewe ni mbarikiwa, umenyoka sana. We are with the biggest, sisi ni wakubwa zaidi. Wanasema kwamba da Hamisa, uchawi wako unaotumia sio wa nchi hii, maana inaonekana kama ingekuwa ni wa nchi hii watu wengi wakiwa na nyota kama ya kwako, lakini umewashinda wengi na kuwaziba midomo. Endelea kuwanyosha hivyo hivyo, hawataweza wewe. Wasema kwamba happy birthday shemeji letu la hasara, tumbo kubwa. Wasema kwamba jamani, hivi una hakika yeye hivi una hakika ndo yeye uliyekutana naye Hamisa Mobetto? Una hakika huyo ndo uliyekutana naye? Wanasema kwamba Hamisa Mobetto, jamani, mbona watu wanatukana sana hapa jamani. Wanasema kwamba semeni nyie jamani, mayele moja hasa. Okay. Wanasema kwamba Diamond nilimwambia afuge uchebe lakini hataki. Posti hii itakuwa imemkereketa sana. Wanasema kwamba makubwa haya mimi naona tu jamani. Kwa hiyo Hamisa ndo amesha data kwa huyu mwamba kweli. Jamani wanaume tutafute pesa. Wanasema kwamba happy birthday to you, the love of Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba happy birthday East African Zad, tunakupenda sana. Wanasema kwamba mtaniua mnyie jamani, mtaniua. Wanasema kwamba hivi mwezi wa 10 waliokuwa wanasema atakuja haujafika tu jamani. Wanasema kwamba shem kama shem, happy birthday to you shemeji wa dunia, shemeji wa kimataifa, tunakupenda sana, shemela wa kimataifa. Wanasema kwamba uje utoe mahali dada, kipenzi chetu, Rich Forever. Wanasema happy new age my love, ila mimi eti my love jamani. Wanasema kwamba watu wanatukana sana. Wallahi we ni mzuri Hamisa Mobetto, ila kwa huyu mwanaume umebugi. Wanasema kwamba happy birthday to you Rich Mobetto. Eti Rich Mobetto. Kwa hiyo watu washaunganisha na majina tayari, inaitwa Rich Mobetto. Wanasema wabongo wana hasira sana na maisha ya watu. Wanasema kwamba we love you and happy birthday. Wanasema kwamba una njaa sana wewe, unamuonea wivu Hamisa Mobetto. Okay, unaitwa Johnson. Johnson Johnson ameweza kubishana na watu sana hapa. Anasema kwamba Hamisa huyo mwanaume hamfai, tumbo kubwa mara si nini, watu wakamshambulia sana hapa. Wanasema kwamba lakini kwa nini jamani? Wanasema kwamba Hamisa wewe ni mzuri, huyu mwanaume mimi nakataa. Wanasema kwamba love you Hamisa Mobetto, tunaomba Rick Ross usimchezee dada yetu, tunakupenda sana lakini please usije kumwacha dada yetu, tukaibika sisi wa Tanzania. Wataibika ndugu zake wa karibu, lakini sasa Watanzania wanaibikaje? Kuna wengine hawamfahamu. Anasema Richard hakukuposti lakini wewe umemposti. Haya bana, ndo mapenzi ya kujipendekeza, nishasema mimi siwezi. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako sipitano, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuja kisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily.